Makamanda Peoples, wanawake. Kwa majina yangu ninaitwa Neema Abdalla, ni mweka hazina wa Baraza la Wanawake mkoa wa Manyara. Siku ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa wanawake wote wa jimbo na majimbo yote saba ya mkoa wa Manyara, kwa maana sasa ni mkoa mzima wa Manyara. Tuko hapa tukipanga masuala yetu ya kimkakati ya ndani ya namna ya kuwezesha baraza letu la wanawake. Viongozi wote wa majimbo na nyie huko ni viongozi kwenye kata zenu, msife moyo kwa madhila yote tunayopitia kama chama, kama baraza. Mungu awatie ujasiri, endeleeni kufanya kazi, endeleeni kujenga chama, endeleeni kujenga baraza. Hakikisheni mnawafikia watu, watu wapo, wanatupenda, wanatusapoti. Hatuna ruzuku, wote tunafahamu, hatuna chochote, wote tunajua, lakini siku ya leo kukutana hapa haikuwa kwa bahati mbaya. Watu wapo wanatukimbilia, wanataka tufanye shughuli za chama kwa nguvu, na sisi kama viongozi tuliobeba dhamana hii tushuke chini, tukatengeneze misingi, tukatengeneze matawi, tuweke wanawake wa kutosha ili tuweze kukabiliana na serikali dhalimu ya Chama cha Mapinduzi. Wito wangu ni huo kwenu kina mama. Kikubwa ni kukiimarisha chama, ni kukijenga chama. Watu wapo, wadau wapo, fikeni kwa wadau, zungumzeni na wadau, watatusaidia, watatuwezesha, tutafanya hii kazi kama Mungu alivyokusudia tuifanye. Lakini pia kimsingi mnajua madhila anayekabiliana naye mwenyekiti wetu wa chama. Tunavyolala tumweke kwenye maombi, tunavyoamka tumweke kwenye maombi, tufanye sala, tufanye toba, tuombee chama, tumuombee mwenyekiti personal kabisa, ili Mwenyezi Mungu aweze kushughulika na watesi wake, aweze kushughulika na watesi wetu. Hakuna jambo gumu mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna jambo lolote linaloweza kumshinda Mwenyezi Mungu. Asalamu alaikum, asanteni kwa kunisikiliza. Ni wasii kina mama, wakati tunakimbizana kwenda kwa wadau kutafuta fedha za kutuwezesha kufanya shughuli zetu, lakini tuwahimize waweze kuchangia chama. Tufanye tone tone sisi wenyewe kama viongozi, tuchangie chama chetu, tuwasisitize wadau wetu, tuwape namba zile za tone tone waweze kuchangia ili tuweze kumove, ili tuweze kufanya kazi. Tunaamini kabisa ili nyie leo mmefika hapa mkoani nimetumia gharama, na ili sisi mkoani tuweze kufika kwenu tutatumia gharama. Chama makao makuu waweze kufika kwetu watatumia gharama. Hivyo the same kwenye kanda na maeneo mengine, tunategemea uchumi, na uchumi wetu kwa sasa ni huko kwetu sisi wanachama. Wanachama pamoja na wadau na wapenzi wote wa chama, tuwasisitize wachangie, wafanye tone tone. Jamani, tone tone kina mama, tone tone kwenye kata, tone tone kwenye misingi, tone tone huko kwa wadau wetu na watu wetu wa muhimu. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza.